Siku zikiwa zinazidi kwenda, leo ni siku ya pili ya mwezi Disemba mwaka 2016. Mimi naitwa Kelvin Shayo, pia unaweza kuniita Golden Luck. Magazeti mawili katika mikono yangu ni kutokea jumba la habari Global Publishers. La kwanza ni gazeti la Ijumaa, burudani na michezo. Habari katika ukurasa wa mbele, habari kubwa iliyopewa uzito. Gazeti hili limeandika he, mastaa walipuka na mimba za mwendokasi. Gazeti hili bado linaendelea kutuambia Menina, Lulu Diva nao vitumbo ndi. Usikose habari hii kiundani zaidi, habari picha zikiwaonesha kwa haraka haraka hapa namuona Lulu Diva, namuona Lulu mwenyewe pamoja na mastaa wengine kibao. Lakini pia habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili linaendelea kutuambia licha ya kuficha Mona Live na mimba yake. Habari picha ikimuonesha katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini pia Mona Lisa aibua maswali kuhusu baba wa mtoto. Pia mwingine ni Nisha ambaye yeye ahofiwa kuichoropoa mimba yake. Habari hii kiundani zaidi usikose. Zarina Hassan the boss lady Zari, yeye aanza kufanya shopping ya mwanae ajaye. Habari hii pia usikose. Eti Jokate awa Mbogo, bifu la Dimpoz na Diamond. Habari picha ikimuonyesha Monde Bin Laden, Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz. Shinda nyumba awamu ya pili yaja ni habari pia iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Nani star mwenye shepu bomba bongo ni nani huyo? Usikose habari hii kiundani zaidi. Habari picha ipo mojawapo hapa ikimuonyesha Madam Wema Isaac Abraham Sepetu pamoja na mwanadada mwingine. Ukitaka kujua ni nani pia jitafutie nakala ya gazeti hili uweze kuipata habari hii kiundani zaidi. Shindano bab kubwa lipo ukurasa wa 23. Ni shindano la nini ambalo ni bab kubwa? Ukurasa wa 23 pia usikose kujitafutia nakala ya gazeti hili ili uweze kujua au kuweza kupata kushiriki. Na panapokuwa na shindano, mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, wewe ambaye pia unafuatilia magazeti ya Global TV, penye shindano lazima pana ushindi. Mshindi ni nani? Unaweza kuwa wewe ambaye unanitazama sasa hivi, haijalishi upo wapi. Unaweza pia kuwa sababu ya mtu ambaye utampa taarifa akaweza kushinda na heshima itakuwa kwako pia. Lakini pia mbinu 10 za kukabiliana na hali ngumu kimaisha ni habari ambayo utaipata katika kurasa za ndani za gazeti lako pendwa la Ijumaa siku ya leo Novemba 2, 2016 kutokea jumba la habari Global Publisher, ikiwa pia ndio habari ambayo inahitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele. Mtazamaji, niligeuza gazeti hili katika ukurasa wa nyuma. Habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika achilia mbali rekodi zao. Hii ni El Clasico ya Messi versus CR7. Messi pamoja na nani? Cristiano Ronaldo CR7 kama unamjua, lakini pia nikiwa na imani unamtambua kabisa CR7. Hii hapa El Clasico yao ni kivipi? Usikose habari hii kiundani zaidi. Kwa upendeleo mtazamaji wangu, gazeti hili limeandika Messi anayekipiga Barcelona wataingia uwanjani, huku mechi hiyo ikiwa miongoni mwao, kwani licha ya kila mmoja kuwa na rekodi iliyotukuka, bado macho na masikio ya mashabiki yataka kujua nini watafanya kesho. Habari hizi kiundani zaidi pia zinaendelea. Makocha wa pande zote mbili, Zinedine Zidane wa Real pamoja na Luis Enrique wa Barca, wote wana uzoefu wa pressure ya mechi za El Clasico. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV ambaye pia unapenda michezo kwa ajili ya burudani nyingi zaidi. Ikiwa pia ni habari ambayo inahitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma moja kwa moja katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu, kwa faida ya wewe ambaye unanitazama, unanifuatilia ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa kuna kitu cha kunifurahisha mtazamaji wangu. Cha kwanza kabisa nilichokiona, nimeona picha ya superstar wa kike wawili wakiwa katika mazingira. Picha hii inaonekana mtazamaji ilipigwa wakiwa eneo moja. Huyu hapa ni Aunty Ezekiel pamoja na Kajala Masanja. Wote wanafanya vizuri kwenye Bongo Movies, industry ya Bongo Movie tunawajua, tunazijua baadhi ya filamu zao pamoja na vingine vingi. Lakini sasa hapa katika ukurasa wa pili gazeti hili limeandika Aunty and Kajala. Tumezoea kuwaona mastaa wengi wa Bongo na Mamtoni wakiwa wamevaa nusu utupu wawapo kwenye matukio kana kwamba wakivaa kiheshima hawapendezi. Sasa hii hapa imekaa kivingine kidogo mtazamaji. Aunty Ezekiel pamoja na Kajala Masanja wamevaa sio nusu utupu, wamejisitiri kwa namna moja au nyingine. Gazeti hili linaendelea kutuambia hata hivyo, muonekano wa Aunty Ezekiel na Kajala Masanja wakiwa kwenye mavazi yao yaliyoshonwa kwa vitenge wanadhihirisha kuwa hata wakivaa kwa staha wanapendeza, wananoga na bado ustaa wao unabaki pale pale. Mtazamaji, kwa wale ambao walikuwa wanafikiri kuvaa nusu utupu ndio ustaa, Najua hapo utakuwa umejifunza kitu mtazamaji wangu. Katika ukurasa wa tatu, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ni kuhusiana na Siwema wa Nay wa Mitego, yeye aingilie kati ujauzito wa Nisha kivipi? Pia habari hizi kiundani zaidi kwa upendeleo. Story imeandikwa na Hamida Hassan, aliyekuwa mpenzi wa msanii wa Bongo Flava Emmanuel Elbariki maarufu kama Nay wa Mitego the True Boy. Gazeti hili linatuambia kwamba Siwema Edson ameamua kuingilia kati swala la ujauzito wa msanii wa Bongo Movie Salma Jab maarufu kama Nisha baada ya kumuona ametupia picha mitandaoni akilia. Akizungumzia sakata hilo, Siwema alisema Nisha anatakiwa kutulia ili Mungu ampitishe salama kipindi hiki kigumu na kumsihi kutoendelea kuweka mambo yake kwenye mitandao kwani haimsaidii. Habari hizi kiundani zaidi pia kwa wewe ambaye unakuwa na matatizo pia alafu unakuwa unaweka kwenye mitandao, najua kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza. Kuna story kuhusiana na Davina asema ana watoto watatu aolewe ili iweje. Habari hii kiundani zaidi pia ni katika ukurasa wa tatu. Sina la ziada mtazamaji katika gazeti lako pendo la Ijumaa siku ya leo Disemba 2, 2016, nilifunge na kulisogeza pembeni gazeti la michezo la Champion, nilivute mbele yangu na mbele yako tuanze kuzipata habari zilizoandikwa na kupewa uzito kiundani zaidi. Kubwa na ya kwanza, ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika exclusive, Yanga yashusha kifaa kingine, ameletwa na Lwandamina, aitaja Simba Sports Club. Ni kivipi na ni nani na kwa dau gani? Pia majibu ya maswali yote jitafutie nakala ya gazeti la michezo la Champion la siku ya leo Disemba 2, 2016. Lakini pia usajili ghali zaidi Bongo kwa mpango huu, Okwi ni noma kudadeki. Ndivyo gazeti hili lilivyoandika, sio maneno yangu mtazamaji. Lakini pia habari hii kiundani zaidi, usikose kujua kwa nini usajili wake ukawa au yeye Okwi akaonekana kuwa noma sana Bongo, huku usajili ghali ukitajwa kuhusika Bongo. Habari hizi kiundani zaidi usizikose mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV. Mgana Simba, kipa wa Yanga kanilete Simba. Usikose habari hii kiundani zaidi ujue huyu Mgana kutoka Mgana aliyesema Simba, kipa wa Yanga kamleta Simba, kuna story inazungukaje kiundani zaidi uweze kuielewa. Nakala ya gazeti lako la michezo la Champion lina majibu kamili toka kwake Jonas Mkude awazimia simu Simba kwa sababu gani? Usikose habari hii kiundani zaidi, majibu ya maswali yote pia utayapata. Simba Sports Club yaleta beki ya Simba Sports Club yaleta beki Mnyarwanda ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele, ikiwa pia ndio habari ambayo inahitimisha habari nilizochagua kukupa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Zote nimekupa, niligeuza katika ukurasa wa nyuma tuweze kupata habari kiundani zaidi. Ukurasa wa nyuma mtazamaji, gazeti hili limeandika timu iliyopata ajali Brazil yalazimishwa kucheza mechi. Nimelazimishwa kwa mfumo gani na ni kipi ambacho kimeendelea au kitatokea? Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji. Lakini pia ushindi Man U Liver za tinga nusu final EFL. Usikose habari hii kiundani zaidi ujue zimetinga nusu finali na ni kipi ambacho kinaendelea, kauli zipi ambazo zimetolewa pamoja na mengine mengi kimichezo zaidi. Lakini pia Samatta atupia 2, Genk ikiwa 3. Usikose habari hiyo pia kiundani zaidi. Ikiwa inahitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma gazeti la michezo la Champion, na habari zote ambazo nimezichagua kukupa ambazo pia zimeandikwa na kupewa uzito kwenye ukurasa wa mbele, kurasa za ndani kama vile gazeti lako pendwa la Ijumaa la siku ya leo. Zote nimezimaliza mtazamaji na mfuatiliaji wangu popote pale ulipo, nina imani umeenjoy. Endelea kuenjoy na kuifuatilia Global TV kwa habari na mengi zaidi. Mimi naitwa Kelvin Shayo, unaweza kuniita Golden Luck. Nyuma ya kamera ni mshukuru Amani Madebe ambaye anafanya vitu hivi unaweza kuvipata kiundani zaidi popote pale ulipo. Facebook, Instagram pamoja na Twitter ya Global TV at Global TV TZ, usiache kutufollow. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe kwenye YouTube channel hii, usiache kusubscribe ili uwe unapata matukio mengi punde tu yanapowekwa hewani. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema, endelea kuenjoy. Bye bye.